Lake Victoria Super Kalemera Tourism Award itafanyika tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2023 hapa mjini Bukoba. Hii inakuhusu.
Tuzo, karibuni katika simulizi yangu ya leo ambayo inahusu tuzo za utalii. Kwa jina naitwa Mama Mary Kalikawe, ukipenda unaweza ukaniita Mama Kiroyera. Bukoba ni moto moto. Bukoba ni nzuri. Kuna mambo yanakuja hapa Bukoba, mambo mazuri. Mojawapo ni hili la tuzo ya utalii inayoitwa Lake Victoria Super Kalemera Tourism Award. Hebu kama unapenda kunywa chai kidogo, au weka glasi yako ya maji pembeni kama hivi, unisikilize. Lake Victoria Super Kalemera Tourism Award lengo lake kubwa ni kutangaza jina la ziwa letu, Ziwa Victoria. Hii tuzo imepewa hili jina la ziwa Lake Victoria ikiwa na nia ya kuamsha uelewa na kutambua hili ziwa ambalo ni la ajabu sana. Hili ziwa ni la ajabu, ni ziwa kubwa kubwa mno kama bahari. Sasa huo ni ajabu hiyo kwamba yani hili ziwa ukitafuta maziwa yenye maji baridi duniani huwezi kukutana nalo ziwa kubwa kama hili. Lakini pamoja na hayo halijulikani ziwa letu hili, halijulikani kiutalii. Kwa hiyo tuzo hii sasa inataka tunaenda kuitumia kama mojawapo ya njia za kupandisha jina la Ziwa Victoria izidi kujulikana hasa katika nyanja ya utalii. Sasa basi, tuzo hii inaenda katika ule muktadha wa kuweza kutambua watu ambao kwa kweli wanajitoa. Kuna watu wanatekeleza wajibu wao, wanafanya kazi usiku na mchana. Utendaji wao ni ile kutafuta tu, kutekeleza, kufanikisha mambo yawe vizuri, jamii ipate faida. Sasa watu kama hawa huwa wanatokeza mpaka wanaonekana, yani mpaka inaonekana kwamba hawa watu lazima wapate ile heshima hata mbele za watu, yani waitwe, wapewe kitu cha kuweza kuonyesha kwamba jamani, kwa kweli mnayoyafanya tunayatambua, tunayaona. Wazungu wanaita a pat on the back. Sisi hapa Bukoba, lakini ngoja ninywe chai kidogo hapa. Na wewe kama una maji unaweza ukanywa maji ili uweze kunisikiliza vizuri. Sisi hapa Bukoba tumeamua sasa kwamba tunataka tualike watu tena, wengine watatoka hapa hapa katika mkoa wetu, wengine katika nchi nzima, yani tunaangalia kitaifa, watu ambao kwa kweli wamefanya kazi ya kuonyesha utalii ambavyo ni kitu kikubwa, na wengine tutawatoa nchi za nje, watakuja hapa Bukoba. Tumeamua sisi wadau wa utalii na viongozi wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu Albert Chalamila amesema yuko na sisi na atashirikiana na sisi katika kuwaalika hawa watu mashuhuri, watu waliofanya mambo ambayo hata wengine wenyewe hawajui kama wameyafanya, hata watu tukayaona, hawajui wengine. Sasa hawa watu wataalikwa, watakuja kupokea hii tuzo, na tutatumia hiyo basi kuja kwao hapa Bukoba katika mkoa wetu wa Kagera kutangaza uzuri wa mkoa wetu na mji wetu wa Bukoba. Tunataka waje hapa, na basi niseme kwamba ili jina ambalo unaliangalia Lake Victoria Super Kalemera Tourism Award imebeba tena jina la mtu mwingine. Kuna huyu mtu anaitwa Bwana Superius Kalemera. Huyu bwana wakati kuna giza kabisa la utalii hapa katika mji wetu wa Bukoba, huyu bwana ndiye alikuwa katika watu walioanza miaka zaidi ya 20 iliyopita kuanza kuongoza watalii akiwa dereva mwendesha watalii, ambaye alifanya kazi hii kwa umahiri na kwa kujitoa kwa moyo mkubwa sana, ambao waliotenda naye kazi wameona kwamba inastahili kabisa katika heshima ya tuzo hili Kwa sababu huyu Bwana Superius Kalemera ameshatangulia mbele za haki na hatuko naye tena, lakini ile stahili ya jinsi alivyotenda kazi zake tumeona iendeane na hii Lake Victoria Super Kalemera Tourism Award. Kitu kingine kikubwa kitakachoambatana na tuzo hii ni maonyesho ya Afrika Mashariki ambayo yanaitwa East Africa Business, Agriculture, Innovation and Tourism Expo. Kwa Kiswahili tunaweza tukaita maonyesho ya nchi za Afrika Mashariki ya biashara, kilimo, ubunifu na utalii. Sasa maonyesho haya yatakuwa hapa hapa mjini Bukoba katika viwanja vya CCM. Na ndani sasa ya maonyesho haya ambayo yataanza tarehe 20 mwezi wa 6, ni kama zaidi ya miezi miwili kutoka sasa, tarehe 20 mwezi wa 6 mpaka tarehe 9 mwezi wa 7, tarehe 1, 2, 3 mpaka kufika tarehe 9 kutakuwa na package za utalii. Ingine itakuwa zinaanza kila siku, kuna mahali pa kutembelea. Utatembelea hapa mjini, watu waliokuja watatembelea hapa mjini, wataona visiwa vyetu vya Musila, wataenda kwenye maporomoko yetu ya maji ya hapa ya mpaka na ya Bugonzi kule kama Chumu. Kutakuwa na safari za kwenda hata mpaka Brigi Chato, Rubondo, Serengeti. Wakati maonyesho yanaendelea tangu tarehe 1 hadi tarehe 9, itakuwa hiyo wiki sasa, huo muda, hizo siku zimetengwa rasmi katika kukuza utalii na kuweza kupanga safari za watu kuondoka kwenda katika maeneo mbalimbali ya utalii. Sasa maeneo hayo yote yatakuwa yametangazwa vizuri na gharama ya kuweza kulipa itakuwa ni nafuu sana kuliko ambao utakuja kwenda nje ya siku hizo 9. Ndio itakuwemo usiku wa kumalizia maonyesho, itakuwepo usiku wa kutoa tuzo. Tutakuwa na watu waliotoka nchi mbalimbali, waliokuja kufanya maonyesho yao, waliokuja kuona haya maonyesho kutoka Kongo, kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Uganda, watakuwa wako hapa wote. Sasa usiku huo tutakuwa na chakula cha jioni inaitwa gala dinner. Dhifa kubwa kabisa itakayokuwa hapa ambayo itakuwa ndio ya kutoa tuzo hizi ambazo zinaitwa Lake Victoria Super Kalemera Tourism Award, na mgeni rasmi atakaye kuja kufunga maonyesho ya East Africa Expo ndiye atakayekuwa mgeni rasmi atakayetoa tuzo hizi za heshima. Sasa basi nikwambie mwenzangu, usipange kukosa kushiriki kwenye maonyesho au kuja kuyaona haya maonyesho, na vile vile usipange kukosa kuja katika hizi dhima kubwa ya gala dinner ambayo itakuwa ni ya kutoa tuzo kwa hawa watu mashuhuri, watu ambao saa ingine hawajui kama ni mashuhuri, siku hiyo watakuwa ni mashuhuri sana, ambao watakuwa wanapokea tuzo ya Lake Victoria Super Kalemera Tourism Award. Kiingilio katika gala dinner hiyo itakuwa ni 50,000 kwa mtu, na unakaribishwa sana. Karibu sana. Ukitaka maelezo zaidi unaweza kunipigia simu ukaongea na mimi Mama Mary Kalikawe kwa simu namba 0759424933. Karibu sana, usikose.